Ni siku nyingine tena mpenzi mtazamaji, ni ukaribishe katika utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka mamlaka ya hewa, jina langu ni Ramadhani Omari. Hali ya baridi inatarajiwa kuendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini, hususan yale ya nyanda juu kusini magharibi. Na viwango vya chini vya joto ni kama vinavyoonekana katika ramani yetu. Kwa maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi, viwango vya chini vya joto vinatarajiwa kuwa kati ya nyuzi joto 19 hadi 23. Na kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 8 katika maeneo ya mkoa wa Mbeya pamoja na Njombe. Na mifumo ya upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa, hususan katika maeneo ya ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi. Kwa maeneo ya ziwa Victoria, ziwa Rukwa pamoja na kusini mwa ziwa Tanganyika, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Kwa maeneo ya kaskazini mwa ziwa Tanganyika, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Na maeneo ya ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Na mamlaka ya hewa inatoa tahadhari la vipindi vifupi vya upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa pamoja na mawimbi makubwa yanayozidi mita 2 katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi. Pia mamlaka ya hewa inatoa angalizo la vipindi vifupi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa pamoja na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika maeneo ya ziwa Victoria, ziwa Rukwa pamoja na kusini mwa ziwa Tanganyika. Hivyo ni vyema kwa wananchi na watumiaji wa bahari pamoja na maziwa kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Na kwa siku ya kesho pia tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi hususani katika maeneo ya mkoa wa Kagera pamoja na Mara. Kwa maeneo ya pwani yetu ya kaskazini ikihusisha mkoa wa Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na mpaka kufikia hapo, kutoka mamlaka ya hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.